Sasa nimekuwa biashara zingine zikawa gumu kidogo juu ya economy imeteremka kidogo. Nikakuja kujaribu biashara hii ya chakula na nikakuta iko sawa. Kwa saa hii nauza chakula na kujia huku alafu napeleka kule.
Tunajua nchi yetu ya Kenya imeumia kwa makali za njaa, sababu tumekaa kwa muda mrefu bila mvua. Sasa tunakuomba Deputy President, kuja tukupatie siri ya kumaliza nusu ya hii nchi yetu ya Kenya na njaa. Na siri ni moja tu. Sisi ukitupea barabara kutoka junction ya Nairegia Enkare mpaka mahali kunaitwa Wafom, na ni 42 kilometers peke yake. Zile chakula utapata hapa ni mingi sana. Kuna boga hapa, kuna viazi, kuna carrots, kuna sukuma, kuna mahindi, hata ngano tuko nazo.
Hata ni ngumu kuelewa wenye wanasema iko njaa wanasema nini, sababu chakula iko mingi, barabara ndio shida. Gari kama hizi za kisasa, hii vumbi si mzuri. Kama hii barabara ingekuwa ya lami, ingekuwa mzuri. Shida ingine ni spring, inakata springs. Ukikuja tu round one, lazima uende garage. Shida kubwa sio chakula, shida kubwa sio bei. Juu bei ni mbaya, juu magari pia haziingii. Sasa shida kubwa naona ni barabara, sio kilimo. Kilimo iko sawa.